Naam, unaambiwa mpira wa miguu ukiwekeza ndio utakulipa zaidi, na mchezaji mwenyewe akionyesha performance basi wewe itaonekana umelamba dume kwenye usajili. Mimi naitwa Michael Alois Niklaus. Unaweza ukanipata kwenye page zangu za Instagram kama Michael Alois 29. Bwana, jana ulikuwepo mchezo wa kirafiki kati ya Manchester United dhidi ya Leeds United. Ni baada ya yote hayo, kocha wa Manchester United Erik ten Hag amefurahishwa na kiwango alichokionyesha kiungo mpya attacking midfielder klabu hiyo Mason Mount kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Leeds United ambao Manchester United imeshinda goli 2 kwenye mchezo huo. Mount alicheza dakika 45 na akasema kwamba nadhani umeshaona leo kile anachoweza kuleta. Ni mchezaji kamili wa kiungo ambaye anaifaa Manchester United na anaweza kutusaidia kufika malengo yetu, amesema Ten Hag, kocha wa Manchester United. Lakini mtazamaji wa Bongopods, tukumbuke tu kidogo kwamba Mason Mount amejiunga na The Red Devils akitokea Chelsea the Blues kwa ada ya uhamisho ya pauni milioni 55 ambaye baadaye itaongezeka mpaka pauni milioni 60. Na amesaini mkataba wa miaka 5 kuanzia sasa 2023 mpaka 2025. Mason Mount bwana ndo usajili na ni tetesi ambayo inatikisa of course, na nadhani mashabiki wa Manchester United watafurahi sana kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kijana huyu toka jana. Sasa kinachofuata tusubiri kwenye ligi. Je, ataprove zaidi kama ambavyo kocha wao amewaaminisha mashabiki wa Manchester United? Mimi sipo, mimi nasubiri, na wewe mtazamaji wa Bongopods unasubiri. Ila cha msingi tu mtazamaji wa Bongopods, usisahau kwenda kwenye channel yetu ya YouTube na ukakaa ukasubscribe ili uendelee kupata update mbalimbali za kipodi zaidi ambazo sisi tunasema kwamba wana sport siku zote tunakaa na tunajenga zaidi.